Sawa basi.
Hii ni message kwa Ruto. Sisi kama watu wa Baringo County, wakazi wa Baringo County, mimi naongelea on behalf of vijana. Sisi tumeamua tutapeleka UDA nyumbani. Hatuwezi kubali project hii yenye mnaita Chemitei. Sisi tumekataa project. We want real leaders, people from the ground, people waongee wenyewe. We don't want people to wakuje waongelee wengine. Hiyo mchezo sisi tumeona watu wa UDA, sijui wakina Cherargei, wakina Sudi, wakina they're coming to speak on behalf of Chemitei. Hiyo ni ujinga, upuzi wa aina gani? Mr. President, remove those people wa UDA, warudi kwa kaunti zao, wafanye kazi za kaunti zao. We don't want some people to come and speak to the others. Sisi wewe kama sisi tulikuchagua kama kiongozi wa Kenya. Did anybody come to speak on your behalf? Nobody came. Wewe ulisimama kama mwanaume. Why are you sending some good people to come and talk on behalf of somebody else? We as people of Baringo, we are tired of that game and we have decided story ni KANU fresh. We are no longer going to be intimidated. Tunataka tuambiane ukweli. If you want to see again 2027, kama sisi, we know that you will become the president. You see story, we know. Come 2027, you will become the next president. But if you want the people of Baringo to vote for you again, you must tell those people that warudi nyumbani kwao, wawache wananchi wa Baringo wakuwe na amani venye wamekuwa nayo. Tukutane ana kwa ana, one on one. We want to face each other one on one. Hii si story tena ati unatutumia. Mr. President, unatutumia tumia watu wa UDA kwa nini? Tunataka wananchi wa Baringo wenye wanasimama wakutane na wananchi ana kwa ana, waelezee shida zao, waelezee shida za wananchi. Sisi hatutaki hii wakina Sudi, sijui wakina Cherargei. Cherargei kwanza anaongea kama nani? Hii jamaa bwana, kwao kwenyewe njia ipitiki. Sudi juzi watu walikuwa wanaandamana. You know, those are the kinds of jokes we don't want in this Kenya, ban. This country must change and it will change. Baringo, we have started changing. That's why we are going to be taking everybody home and inputting new government. Hawa watu wamekuwa wakicheza sana bana. There is no job opportunities for our kids. Shule zinakaa ni pathetic. They have been squandering our money. CDF ni lottery tu. What are we talking? What are we talking, Mr. President? Nothing. Sisi tumeamua watu wa UDA tutawapeleka nyumbani. Either you come up with people that are serious or sisi we will just have to elect KANU or DCP. We are not afraid. This is a constitutional right. We have the capability and the capacity to choose wherever we want. You're not going to impose for us a project and some people will come do it on our behalf. Yeye atakuwa kwa ofisi kama picture and some people else will be working. What's that, Mr. President? Mr. President, with all due respect, please tell those people, if you want us to continue having peace in this county, we are, sisi watu wa Baringo, currently we are experiencing peace. We are experiencing peace. We are at peace when it comes to politics. Currently, to face challenges, we are not there tunarushiana sijui nini, nini, nini. That's why, Mr. President, wacha nikukumbushe kitu. You know, to save the Kalenjin community, you will require Gideon Moi. You will be your inheritor. Gideon Moi is the next Kalenjin hope, is the kingpin, next kingpin after you. Sasa wewe ukiwa unapiga yeye, watu wako wanapiga, tumeona hii sijui bana, huyu Secretary General kila saa anaandikia letter, ni za kazi gani? We the people of Baringo tutajimanage. Anybody that is coming to sisi tutaangalia kwa kuongea kwake, tuchague kiongozi. As people of Baringo, we are now speaking in unison, saying that we will choose whomever we want, kulingana na sera ambazo ameuza, atakuwa ametuuzia sisi wananchi. The other stories ni bure kabisa. Sisi hatutasikiza the other stories. So as the people of Baringo, currently we are speaking with one voice. We want to elect a leader that is going to take us to another step. This is some funny, funny jokers and some silly, silly sijui whatever. We don't want them. Nimekata. Basi ndio.